Na bado tumesalia mkoani Dodoma na sasa tuangazie masuala ya siasa ambapo kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM inatarajiwa kukutana muda wowote kutoka sasa mjini Dodoma, ambapo kikao hicho ndicho kitafanya mchujo wa wagombea wake katika nafasi ya uraisi. Wakati mchujo huo ukisubiriwa, mwenyekiti wa CCM Taifa Rais Dr. Jakaya Kikwete amekabidhiwa ukumbi mpya wa mikutano ambao ndio utakaotumika na CCM kuendesha mkutano wake mkuu utakaofanyika Jumamosi ijayo. Kutoka mjini Dodoma, mwandishi wetu Marin Hassan Marin ametumia taarifa ifuatayo.
Kwa kalenda ya vikao vya CCM, usiku huu inategemewa kamati kuu kikao cha kwanza cha uchujaji. Kwa itifaki ya chama hicho, kamati kuu huongozwa na mwenyekiti wa CCM Taifa, Rais Jakaya Kikwete. Kamati kuu huwa na kazi ya kuchuja na kupendekeza majina matano ambayo yatawasilishwa katika halmashauri kuu ya CCM inayotarajiwa mjini hapa kesho. Hata hivyo, kumekuweko na ratiba isiyo ya moja kwa moja sana kuhusu Chama cha Mapinduzi, hasa katika tarehe hizi za kuelekea mkutano wa kilele cha uteuzi Jumamosi ya mwisho wa wiki hii. Mapema asubuhi,
Wamefungua kwa pamoja, asanteni sana sana.
mtu aliyeahidi kwa wanachama karibu milioni 7 kuwaachia ukumbi wa kisasa wa mikutano akafanya hivyo. Akiwa hadharani kwa mara ya kwanza ndani ya wiki hii ya uteuzi wa mrithi wake, mwenyekiti wa CCM Taifa Rais Jakaya Kikwete anakihimiza chama chake kujitegemea.
CCM tuna viwanja vingi havitumiki kwa shughuli yoyote ile, na vingine sasa viongozi wanagawana, wanajenga wao nyumba, mapeto wanatia mfukoni. Kama ni mtaji, ni mtaji mfu, it's dead capital. Lazima tuitoe ile dead capital, iwe tuipe uhai. Nasema huu ni mfano kwamba mnatumia kiwanja chenu kujenga kitu kitega uchumi kitakachowapatieni mapato.
Mwakilishi wa diplomasia ya China hapa nchini, nchi moja mbia wa ujenzi wa jengo hilo, alisifia juhudi za CCM kuwa nukta ya ukombozi wa Afrika, hasa kusini ya bara hilo.
Especially in the Southern Africa.
CCM ina historia ndefu na mila tukufu katika bara la Afrika, hasa katika kazi ya ukombozi na uhuru wa nchi za Afrika Kusini imetoa mchango muhimu sana.
Hadi inapitisha taarifa hii, mchujo kwa wagombea wa CCM unasubiriwa. Marin Hassan Marin, TBC, Dodoma.